For those wenye wanatulecture about respect, mnataka mjue, tunataka tuambie kwamba unaona freedom yenye tuko nayo Kenya, Mungu anajua mbona akatupatia freedom. Hiyo ndio the first thing you should know. Na sisi hapa Kenya, mkiona tunaingilia mambo ya nchi ingine, venye Martha Karua alienda kule, venye tunajaribu kuambia Watanzania muangalie haki zenu kama wananchi. Mkiona tunajaribu kuingilia mambo ya nchi nyingine ambayo ni Afrika, sisi tumeanza kufikiria kama Africans, patriotic Africans. Wacheni nyinyi mwenye mnatuambia tukuwe na respect ndio tupewe visa za kuenda US. Hatutaki visa. Ati tukuwe na heshima ndio tupate tourist. Ni nini mnatuambia? There is no day tourist, pesa ya tourist imekuja kutulipia medical ya nchi mzima. There is no day tourist imekuja kutusimamia kama nchi. Sisi wananchi wenyewe tunajisimamia na tax. We get nothing from them. In fact, we don't want. Kila mtu akae kwao. We will see our animals ourselves. We don't want them. We don't want them because they bring harm that they are bringing that money. Munaona juu ni pesa, lakini ndani wanaleta vitu ambazo hazifai kama nchi. So wale ambao munasikia kwanza mmekwazwa kwa sababu Waafrika wanakuja pamoja na kuanza kufikiria shida za ule Mwafrika ambaye ako Tanzania, yule Mwafrika ambaye ako Uganda, yule Mwafrika ambaye ako Ethiopia, Mwafrika ambaye ako Somalia, mwenye ako Sudan, mwenye ako Rwanda, mwenye ako Congo, mwenye ako Burundi. Tumekuja kurealize shida ni moja, shida ni viongozi. Kwa sababu ona tu hata respond yenye unapata kwa wale viongozi. And then kwa sababu nyinyi munafikiria na akili kidogo badala ya kuangalia kiundani. Waafrika wanataka kuungana, wakue amani irudi Afrika, Mwafrika asaidike. Than kupigana venye tunapigana. Hatupendelei. That's why viongozi nao wanataka kutugawa because wao wako na interest zao tofauti. They want to continue ruling. They don't want to be chini ya mtu. Sisi tunajua viongozi wetu wa Afrika ndio wamekuwa wakifaidika na hizi serikali ambazo waliundiwa na wakoloni. That's why we are fighting to pull that thing down. Hizi serikali tulipewa na wakoloni, ati oh, sijui government ya mahali fulani, government ya mahali, tunataka tu pull down. We want to have one sovereign power in Africa. Hiyo ndio mnafaa mjue. That's what we want. So that watu wasikuja wakafikiria wao wako so special kushinda watu wengine. Hii viburi itaisha. Hizi pembe zenye wamemea zitaisha. Badala ya wewe kama kiongozi kujua wewe ni kiongozi na unaongoza wa Afrika, unaongea vibaya kwa watu wengine. Badala ya kukalisha viongozi wao chini, ujue wao wa Tanzania pia juu kuna pia wale wa Tanzania ambao wanaona hapana mambo haiendi sawa. Hata Uganda wanaona mambo haiendi sawa. Wanataka nini? Wewe kama kiongozi you have to listen to the people, you know what they want. Na ujaribu sana kuimplement zile vitu zenye wananchi wanataka. Lakini because you are greedy, because you are puppets, because you are working to please somebody outside Africa. Na tunataka tuwaambie kwamba viongozi wa Afrika, nyinyi kama mnataka kufurahisha wazungu kwa kutesa wa Afrika, sisi wa Afrika tunaenda kuwaweka kwa aibu. Tunataka tuwaweke kwa aibu na muaibike na mkwe hakuna mahali kwenye mnaheshimika. Lazima you have to act. You don't know what is inside our hearts. Tumeteseka for long time. Mkitembea kwa hizi nchi zote za huku nje, ule mfanyakazi utapata mwenye anaoshea watu nyumba nini ni Mwafrika. Either ametoka Cameroon, either ametoka Uganda, either ametoka Ghana. Ni sisi wa Afrika. Shida ya Mwafrika ni moja. Sasa kwa wale ambao mnasikia vibaya, mnakuja kutulecture na mambo ya respect. Kwanza respect yourself. Huwezi kuwa wewe umeenda umekaa huko nje, unateseka huko, wewe umekuwa mtumwa huko, hata huwezi pata tiketi ya kurudi nyumbani. Unangoja ukufe ya sisi watu tulibaki Afrika tukuchangie urudi. And then you are coming to lecture us on respect. For the last time wa Afrika tulifunzwa respect ni kunyenyekea, mpaka ukiteswa unanyenyekea. Na this time hatuendi kunyenyekea tukiteswa. Waacha ni kama ni mbaya ni mbaya.
Mambo ya kunyenyekea wakati mnateswa, wakati tunanyanyaswa, wakati tunafanyiwa vitu mbaya kama Waafrika, kama wananchi. Hiyo wakati iliisha. Walikuja wakatutuliza, unafaa upige magoti, unafaa ufanye nini, mtu amekufanyia kitu mbaya na ati akikuchapa hii side, unafaa umpatie hii side. That is respect. That's what you expect us to do. For this generation, we are no longer going to do that. We are telling you. Hatuendi kufanya hivyo. Na kwa wale wenye mnafikiria tuwapatie heshima, heshima itatoka kwa heshima nyingine. Kama kuna kiongozi ya Afrika anataka heshima, afanye haki kwa wananchi. Tuna respect Ibrahim Traore kama saa hii kwa sababu anafanya haki kwa wananchi. Lakini mkiona kiongozi yoyote ambaye hapewi heshima hapa Afrika, ambaye mnaona watu wakisema ni mtu mubaya, ni kwa sababu anafanya ubaya, hafanyi haki kwa wananchi. And those are the things we are dealing with. The only tabia zenye hatutaki ni hizi matabia zenye hazifai, wizi nini, hizo ndio zenye hatutaki. Na lakini unaweza pata wizi inakuja kwa sababu tuko na uongozi mbaya ambao yule mtu wa chini haezi pata haki. Ni kama saa hii tuko na uongozi mbaya, hakuna kazi. Sasa watu na ile desperation ya kutafuta pesa kwa njia yoyote, saa hii wanaua, wanafanya homosexual, wengine wanafanya tabia mbaya ndio wapate pesa. So you want us to continue living like that? We are tired with some manners that are happening in this country. That's why mnaona tunatoa sauti, tunaongea. Yes. Na si ati tunaongea kwa sababu tuna hate mtu fulani, hapana. Tunaongea kwa sababu ile heshima yenye tulijaribu kupatia dunia, hiyo heshima imetufanya sisi tukakuwa wajinga, imetufanya sisi tunateseka. Ni kwa sababu we are considered as the humble ones. Yani sisi tukae kama kondoo ndani, kondoo moja ndani ya fisi. Ile kunyamaza, ile utulivu yenye tumekuwa nayo kama Afrika imetuweka mahali pabaya. That's why tunatoa sauti saa hii. Na mtu yoyote mwenye anaenda kinyume na venye sisi kama Waafrika tunataka, tunaenda kudeal na yeye. Hatutaki kujua kama mtasema tunamtusi, tutamwaibisha. In fact, tukimpata kwa barabara tunamtoa nguo. Muache kutubo. Muache kutubo, tuko na hasira. Tuko na hasira mbaya. Until yule Mwafrika wa viongozi wakae chini wajue hapana, we are heading in a wrong direction. Yes, wakae chini wajue ni nini na trigger wananchi. Na kama kuna vitu zenye wanafanya ambazo ni mbaya, waanze kurekebisha sasa hivi. Wafanye exactly venye jeshi ya nini inafanya. Lazima watupende sisi. Hatuwezi waeka kwa uongozi alafu wanatuchukua vibaya. Two heads of state, wa Kenya anatusi wa Kenya, wa Tanzania anakuja tena kutusi wa Kenya. Kwa sababu wanataka tukue wapole, watunyanyase, wakule juu ya migongo yetu. Hapana. Hiyo that is nonsense. That is nonsense. And for the last time, we have been sheep, and now we are now growing into lions. And we are going to feed on everybody who is against the freedom of Africa.